Habari za asubuhi mtazamaji wetu unayetupa thamani kila iitwapo leo. Hii ni Nyavuni TV, NTV kubwa kabisa Tanzania, na mtangazaji wako naitwa Heri Mpinga Shari. Ukiwa unanitazama unajimwayamwaya kabisa katika kiganja chako. Leo tupo na mtu nguli, shabiki nguli kabisa wa Young Africa ambaye tulizungumza naye juzi kati. Watazamaji wetu wengi sana walimpa comment nyingi sana, na ye mwenyewe atadadavua mambo mawili matatu yanayoendelea hivi sasa. Trending imekuwa kubwa sana, Young Africa kupoteza mchezo wake wa kwanza katika ligi ya Toyota Cup nchini South Africa ambapo wamekwenda kushiriki, na tunazungumza naye masuala mengi ya kutosha kuhusiana na klabu ya Yanga na mpira kwa ujumla. Kaka, habari yako mzee wa Kilinge?
Bwana safi, mambo vipi?
Salama kabisa.
Salama wasalimini.
Kumekucha.
Kumekucha na makucha yake, tupo hapa.
Sawa, kumekucha na makucha yake, lakini maswali yamekuwa ni mengi sana kwa watazamaji, yamekuwa ni mengi sana kwa mashabiki wa mpira, mashabiki wa soka. Kwa nini jana tuseme ni msemaji aliyepita, msemaji mstaafu anaitwa Haji Sunday Manara El Bugatti ameita press pale, tulikuwepo wote tunazungumza naye, lakini mwisho wa siku akaongea kitu ambacho Young Africa mpaka sasa hivi hawajaposti chochote.
Bugatti. Bugatti.
Upande wako wewe kama shabiki nguli, shabiki wa Young Africa, hilo nalizungumziaje? Hawajaposti kwenye peji zao zozote zile Young Africa kuhusiana na Haji Sunday Manara, hawajaliona au wametupia mgongo?
Unajua ile ni kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa ile Bugatti kurudi kwa mara nyingine tena, mwenye maiki zake kasharudi mjini. Ina maana wote kila mtu mwenye mkia ataweka kwa pani. Dume karudi, mwanamume karudi, shupavu karudi, ambao yani mtu wa kujua kuongea na maiki na kutatarika. Kitu kimoja, watu wasiwe na haraka. Young Africans Sports Club ni taasisi kubwa, lidude likubwa. Ina maana lazima mambo yake yanaendesha sio kwa mwamko. Kwamba yeye yani leo kaita conference leo yani kaongea basi na wao wapandishe juu. Hamna, sio hivyo. Ile ni taratibu, na Yanga unajua tena wana mambo mengi, wapo huko, taasisi ziko nyingi, iko vitengo nani vingi pale. Unaelewa? Yeye kajiongelea yeye kwamba mimi nimefanyaje? Nimerudi. Na ana mkataba na Yanga. Umeelewa vizuri? Maana yake wewe subiri, usiwe na wasiwasi. Tutajua kusema yeye kaongopa au hajaongopa. Lakini tunachojua wana Yanga kwamba yule ni msemaji wa klabu ya Yanga. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ally Kamwe ni afisa habari, yule ni msemaji wa klabu. Umeelewa vizuri?
Utofauti wake, kwa sababu kila mtu ana uelewa wake, utofauti wake hapo ukoje, labda kwa faida ya watazamaji?
Utofauti upo kwa sababu utofauti upo. Unapokuwa afisa habari, yani afisa habari, ina maana wewe ni kile kitengo unakimiliki wewe. Umeelewa vizuri eh? Ina maana unapokuwa na afisa habari wewe mwenyewe naye kuna mtu wako unamwambia twende kwenye press leo utaongea wewe au nenda kaongee hili. Umeelewa? Mnashirikiana. Yaani kwamba wewe unaweza kaongea ambacho nilichokutuma mimi. Yaani mimi ni klabu. Umeelewa vizuri eh? Na yule naye ni klabu vile vile, lakini ni watu wawili tofauti. Afisa mhamasishaji, yani Haji Manara. Maana yake huyu ana usemaji wa kutoa kwa habari kwenye kitengo chake cha habari kwenye afisa habari, kumwambia kwamba leo tuna press 1 2 3 4 5 6, tutaenda kuongelea hiki, tutaenda kuongelea hiki. Wanaweza kuwepo wote, lakini uongeaji akakabidhiwa kwanza huyu afisa habari, au anaweza kaongea alafu akakwambia nampa msemaji, na maana yeye ndo amalize kazi. Umeelewa vizuri? Hawa ni watu wawili tofauti wakati walishofanya kipindi cha Bumbuli. Sijui unaelewa vizuri. Bumbuli alikuwa afisa habari, alafu huyu alikuwepo nani msemaji wa klabu au afisa mhamasishaji. Umeelewa vizuri? Maana yake ni watu wawili tofauti. Kila kitengo kipo. Ndio maana unaona kuna rais wa klabu ya Yanga na kuna makamo wa klabu ya Yanga. Sijui unaelewa vizuri? Maana yake ni kitu ambacho kipo. Maana yake na hawa vile vile, hii ni taasisi ambayo inajitegemea, ni kitengo ambacho kinajitegemea. Maana yake utofauti ndio uko hivyo.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri?
Tofauti uko hivyo, na watu wa Yanga hususan mashabiki mmefurahi msemaji amerudi.
Tumefurahi tena sana. Sasa huyu anayemfungia fungia Karia ajiandae tena kwa kumfungia, kwa sababu yule Mo alitoa hela kwa ajili ya kumfungia huyu bwana. Sasa karudi mjini. Umeelewa vizuri?
Umesema Karia
Amfungie tena sasa hivi. Sasa hivi tutampiga mawe mpaka kwake. Umeelewa vizuri? Yaani sasa hivi tutampiga mawe mpaka kwake. Sababu itakuwa sasa huyu ana chuki sasa zaidi kwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Sasa mtu akiwa na chuki zaidi kwa zaidi lazima ubaya tufanye na ubaya. Umeelewa vizuri?
Lakini sababu za kufungiwa miaka miwili kwa El Bugatti unafahamu, labda yani wakati huu ambapo anarudi Asiwe tena na sababu zile zile. El Bugatti yani ajichunge na yeye labda kuhusu maneno ambayo anazungumza.
Yaani aliongea maneno gani unavyojua wewe ndugu mwandishi?
Wenyewe ndo wanajua kwa sababu haya mambo yamekaa kisheria zaidi, kwa sababu ile TFF rais wake ni Wallace Karia na yeye ndo ameona kabisa kwamba kuna jambo limefanyika lipo kinyume na sheria.
Unajua hakuna jambo alilolifanya yule, ila yule ilikuwa anampiga madongo nani Kanjibai. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Watu wasichokijua, nataka niwaambie kitu kimoja.
Ndio.
Kanjibai ni nani? Ni yule Mudi. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Yule Uncle Mudi.
Mo Dewji kwa watu ambao ndio.
Wewe ndo utamuita hivyo, mimi simuiti hivyo. Mimi namuona Kanjibai tu. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Yule Mudi ambayo ndo ilikuwa anampiga madongo kwa sababu vitendo vya yani vya kuongea kusema kwamba kama kaweka bilioni 20, umeelewa vizuri?
Ndio.
Mimi niko pale na naacha mpira moja kwa moja.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kile kitendo yule Mudi ilikuwa kinamuuzi.
Ndio.
Na akisema huyo mbabaishaji, kwa sababu unajua mtu mwanamke ambaye umekaa naye ndani ya ndoa miaka 10, umeelewa vizuri eh?
Ndio. Ndio.
Akiondoka akienda kuongea kitu ujue lazima watu watakichukua kile kitu kwa sababu anakujua kinaga ubaga.
Ndio. Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Yaani ya uongo inawezekana atakuwa machache, ila kinachotoka kuja pale watu watasema kashfa, mnakashafiana sio vizuri. Umeelewa? Ndio sawa sana nani? Sawa sawa na huyu na Bugatti. Kaongea vitu kwamba yule mbabaishaji anababaisha pale Simba, hana uwekezaji, yule ni tapeli chupli chupli. Ina maana kile kitu yeye kimefanyaje? Kimemuuma. Ndio maana kapenyesha, katafuta chance. Ile chance ilikuwa anatafutiwa, yani timing. Unajua hata wewe unaweza kunitafutia timing. Yani mtu kusema huyu njia yake hii leo nakaa hapa usiku.
Ndio.
Namvizia huyu akipita hapa mimi nimalizane naye.
Ndio.
Na akipita hapa akinikosea tu kidogo ndio chance hiyo kwenda polisi. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Maana yake Karia siku hiyo kapata chance ya kule. Sijui unaelewa vizuri?
Ndio.
Lakini hakuna mwenye ushahidi kwamba yule alimtukana matusi ya nguoni. Sijui unaelewa? Maana yake ni nini? Mo akashindikiza lile jambo, na ukiangalia Karia ni Simba. Yeye anataka kujitoa, anataka kusema kwamba mimi sikuhusika, ni kamati iliyohusika. Kamati hiyo ni nani? Wewe ndo rais. Umeelewa vizuri? Hapa vizuri hapa watu tumeungurumana na nani? Na Feitoto.
Ndio.
Sawa? Rais aliposimama aliposema mwachieni. Hajasema mmalizane.
Ndio.
Kakaeni naye, hatujamalizana na Fei.
Nimemaliza.
Agizo la rais hakuna neno lilipinga. Yaani wewe Karia huwezi kusema kamati uingilii wakati wewe ndo rais topu. Yaani wewe ndo baba mwenye nyumba. Ule ndo unafiki ndo ambao mimi siotaka. Lakini Manara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kakaa miaka 2 karudi mjini. Sasa tunachomwambia agizo kitu kimoja. Na alivyorudi na Moa karudi. Umeona patamu hapo eh? Karudi na Moa karudi kwenye chupli yake.
Miamba imerudi.
Miamba imerudi sasa. Yeye mwanzo aliondoka kukimbia Manara, umeelewa vizuri, na sasa hivi karudi na Manara na karudi mjini. Sasa kama karudi mjini, wembe uko pale pale, akigusa Yanga mwenyewe kashasema. Mtu anayetaka kugusa Yanga hana huruma naye. Na Karia sasa hivi asimlie timing Manara kutaka kumfungia. Emediari sasa kashatutusi sana. Umeelewa vizuri eh? Kashatutukana sana maneno ya ovyo. Hajamfungia, hajampa kibano wala nini. Sasa Karia sasa hivi akitafuta chance ya kumfungia Manara, tunazana naye, yani tunazana naye. Yani iwe na isiwe. Wanaogopa ogope, mimi siogopi. Mimi katika maisha yangu kitu ambacho alichojalia Mwenyezi Mungu ndugu yangu, siogopi chochote. Yani siogopi chochote. Umeelewa vizuri? Awe kama ngazi yuko juu ana vyota kibao, kama ana makosa mimi ninakung'uta. Umeelewa vizuri? Karia usilie tena na Manara, tuachie Manara wetu aanze kuenda na msobe msobe huu, tuangalie sisi tufurahi, sio yeye aanze kumtafutia chance ya kumfungia tena. Mimi mwana Yanga kwanza ninafurahi kweli kweli, na watu wana Yanga tuko happy kweli kweli.
Sawa.
Nadhani Yanga Day mwaka huu itakuwa funika bovu. Mwamba karudi, hana chupli chupli, karudi mjini mwenye msema ya wewe acha ndugu yangu. Pale itakuwa patoshi pale.
Pale patakuwa patoshi. Sawa, umemzungumzia, umesema umefurahi sana kwa Haji Manara El Bugatti kurudi mjini, lakini hapo hapo kwenye kurudi kwake mjini, mwenye timu yake, mwenye certificate za Yanga, mwenye dokumenti zote za Yanga, mwenye hati za majengo ya Yanga, amesema anahitaji kumuona yule mtoto yeye anamuita Haji Manara pamoja na Ali Simba ambaye ni Ali Kamwe, wamuombe radhi mzee Magoma ambaye ni mzee mwenye Yanga yake.
Naam.
Hilo wewe unalizungumziaje?
Ambulazi nani?
Mzee Magoma anatakiwa aombwe radhi na Ali Kamwe pamoja na Haji Manara kwa sababu wamemtukana yule mzee na yeye mzee ndo bosi wao kwa mujibu wa yeye mwenyewe mzee.
Yaani huyo unamwita Magoma Mangoma ndo Ambulazi.
Mzee Magoma, mzee Juma Magoma anatakiwa aombwe radhi na
Juma hakuna Juma mwendazimu. Kwanza hakuna Juma mpumbavu, hakuna Juma chizi. Umeelewa vizuri? Hakuna Juma mwendazimu na hakuna Juma chizi. Umeelewa vizuri? Yule mimi namuita Mangoma. Umeelewa vizuri? Yani yule aombwe lazima mpaka kiyama.
Lakini kwa nini hamutaki kumsikiliza?
Umeelewa vizuri?
Kwa sababu ana dokumenti zote kisheria kabisa, yule ameshakabidhiwa timu.
Ana nini? Dokumenti hizo za urithi wa baba yake labda aliyokufa.
Ameshakabidhiwa timu kisheria kabisa.
Labda kakabidhiwa kiwanja Mkogiro huko, sio kusema dokumenti za Yanga. Umeelewa? Huyo Mangoma sijui hizo dokumenti anazoonyesha hizo kakabidhiwa kiwanja Mkugiro, sio kusema dokumenti za Yanga. Yaani Yanga inkabidhi mtu yani mwendawazimu kama yule. Na yeye kama anaona kusema kwamba kashinda, kafanya, kwani mbona aende pale kukaa kwenye taasisi? Mbona aende kukaa? Umeelewa vizuri? Aombwi radhi nani?
Amempa contractor engineer, amesema nimempa tu contractor, lakini timu mimi ni ya kwangu, na timu mimi sasa hivi ndio kila kiko watu wote wanaoijua Yanga vizuri watakuwa wajue mimi ndio bosi wao.
Ya nini?
Amezungumza yeye.
Kwanza yule uchawi umeshaanza kumuingia kidogo. Yaani ile testi tu, ule uchawi umeshaanza kumuingia. Yaani kama wewe umeshaanza kueuka. Unakumbuka mwana mmoja nimeona clip moja, yani anababaika kuongea. Kilicho kutukata, yani wewe ongea tayari, yani ule yani tayari kashaingia kwenye timing. Watu wamemtingisha kidogo tu asijue kuongea, alafu waone. Mwisho wa siku wewe mpaka mwandishi mmesaidia ukasema Yanga, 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 akarudia tena. Haya kilicho kutu, yani hawezi kusema lile neno.
Kwa hiyo unamaanisha kurujuani hajafanya kazi.
Yule Kurujuani hajafanya kazi, hawezi kuzuia yule, hawezi kuzuia vitu, watu wamemtesti kidogo. Sasa kinachoenda pale atajikuta siku, subiri mechi. Mimi nasema kitu kimoja. Huyu Mangoma asubiri mechi ya Yanga na Simba hii iishe. Yule asipojikuta kalala nje yule na kachafuka. Sijui labda mimi sio mzee wa Kilinge. Mimi ninakwambia, wallahi mimi ninakwambia Mangoma mimi naapa, umeelewa vizuri, na chuma changu kimeshaingia mjini hapa, chuma mwamba kaingia.
Ha? Ah, mzee wa Kilinge unaapia lakini. Ndio.
Sasa yule asipojiona kalala kamu, yani kamu nani kalala ni kashinda nani ba kamukia gesti, sio mimi mzee wa Kilinge. Yule atashinda bana atamukia gesti, umeelewa vizuri?
Mzee wa Kilinge mnatakiwa mumuombe msamaha mzee.
Yaani yule aombwe msamaha, nisikilize vizuri ndugu yangu. Kwanza nyinyi yule ndo mnampeleka mjini, mimi nacho sasa hivi. Yaani yule waandishi wa habari nyinyi yule mnampeleka mjini kwa sababu unajua chizi ya vizuri. Maana yake ni kitu gani ambacho kinachoenda? Magoma yeye kazi yake ni kubwabwaja tu sasa hivi. Yaani kama mtu aliyokosa suitability pa sehemu pa kuegemea. Umeelewa? Yule aombwe samahani. Na Ally Kamwe ukimwomba samahani, sisi tunakuja kukufukuza hapo hapo kama kenge. Umeelewa vizuri?
Lakini kibusara anatakiwa aombwe msamaha.
Yaani sisi ndio wenye Yanga. Hakuna cha busara, hakuna cha kusubiri, hakuna cha kusema huyu una huruma sawa na mzee wangu, hana cha uzee, yule kazeeka tu kwa sababu shida, njaa na kula matembele kila siku. Umeelewa vizuri? Hana hela, hata mia hana. Umeelewa vizuri? Anatafuna dagaa kwa msungu tu. Banda nalolala mzani mliona. Hana kitu yani cha nani, si ngapi pale ukitaka kuuza. Umeelewa vizuri?
Ana hati za majengo za
Majengo ya nani? Majengo ya nani? Yeye kama mwamba si Patrick Soma sikashasema huko. Watakutana mahakamani.
tangu mwaka 75.
Kama ataenda, nisikilize, kama ataenda mahakamani yule Mangoma, kama ataenda mahakamani, sijui. Yaani kama ataenda mahakamani yule kwenda kusimama pale na akajitetea, sijui. Umeelewa? Atamaliza hivyo kuongea. Mangoma, mimi kwanza agizo la kwanza, Ally Kamwe ninakupa agizo. Una Haji Manara, si ndio? Haji Manara ndo hawezi kabisa kuomba samahani Haji Manara. Huyu Ally Kamwe huyu. Huyo cha kukufanya Mangoma hana. Unaona bana eh? Huyo Mangoma ni chizi kama chizi wengine tu, mbabaishaji, mvunja kuni, mtu njaa ambaye hajui hata pa kuegemea. Familia yake yenyewe imeshomtupa, mwanawe kankana. Umeelewa vizuri? Sasa ukiona anakukana mwanao ujue duniani wewe ni nani? Wewe ni pimbi rex. Umeelewa vizuri eh? Wewe yani umeshakuwa mtu wa hovyo, umeshakuwa mtu mwendawazimu, umeshakuwa mpumbavu, umeshakuwa mjinga. Kama amekanwa na mwanawe huyu nani Mangoma. Mimi simuiti Magoma, namuita Mangoma. Kama umekanwa na mwanao koma tena, yani wewe tulia, hii Yanga iache kama ilivyo. Sasa hivi wewe kinachoenda kitu kimoja.
Lakini mzee wa Kilinge, mzee unamwambia maneno mazito kama hayo.
Huyo mpuuzi kama mpuuzi mwingine. Sasa yeye kama mchawi sasa niloge mimi kwanza, kama yeye mtu mchawi aloge mimi kwanza, yani aniloge kabla mechi haijaisha. Yani aloge kabla mechi haijaisha ya Simba na Yanga hii, aniloge mimi Mzee wa Kilinge. Mimi jina langu nataka nimpe jina langu sasa. Jina langu halisi sasa mimi Mzee wa Kilinge. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Jina langu la kuzaliwa wazee wangu wameniita Rajabu, mwezi wa Rajabu mtukufu. Sasa yeye anaitwa Magoma. Mimi Rajabu mwezi mtukufu huo. Ah, nalogeka vipi?
Lakini auone kama tayari furaha imeshaanza kupungua kutokana na kuna mchezo mmeshapoteza huko, na ndo msimu umeanza, sio msimu wa ligi yetu umeanza, hapana.
Nalogeka vipi?
Mmetesti mitambo, lakini mitambo tumeona kama haijakaa vizuri. Hamuoni ni kwa sababu labda mzee Magoma kuna chochote amekifanya
Hana cha kukifanya hata kidogo. Watu tumecheza mitambo tu kidogo kucheza na wazungu ambao tutaki taka huku za Afrika Afrika huku tumeenda kucheza na wazungu. Unaona bwana, tumecheza na Wajerumani, tumeongea Kijerumani. Sasa hivi watu wa Yanga wote, wachezaji wote wa Yanga wanaongea Kijerumani sasa hivi. Unaona bwana, yani wachezaji wa Yanga wote kwanza benchi la ufundi mpaka yani wote mpaka washabiki mpaka Mkude, yani Mkude ndio Kijerumani ndio kakiongea kabisa.
mpaka Mkude.
Umeelewa vizuri? Sasa ina maana sasa hivi kwanza sasa hivi sio sayari ambayo kubisha. Yani Magoma hawezi kuweka stop hii. Kwanza hii Yanga yenyewe sasa hivi Tunataka sasa hivi tukirudi tukicheza kwenye Yanga Day tukimaliza, tunataka tupelekwe Ulaya sasa hivi tukacheze na Real Madrid. Umeelewa vizuri? Ndio mikakati iko hivyo. Tunataka kucheza Real Madrid, PSG, Barcelona. Unaona, hiyo ndio mikakati ya engineer, ndio nawapa watu za ndani hizo. Umeelewa? Hiyo ndio mikakati ya engineer. Tucheze na Real Madrid, Barcelona, PSG, hizo timu zote. Kwa sababu tukicheza na Man U sasa hivi tunaifunga. Tukicheza na Manchester sasa hivi tunaifunga. Manchester kunzuia nani? Kufunga pale nani? Yaani kama anashindwa kuwafunga wale, sio Crystal Palace sisi wala nani, anatufunga sisi. Tuna mabeki ya kimataifa. Tuna mabeki pale kina Blebaka. Sio lazi, ndugu yangu mwandishi, mimi nakwambia Magoma hana lazi ya kuipeleka Yanga hata siku moja. Hata yani hata kwanza mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi Magoma nitamfanya kitu kibaya. Mimi Magoma naongea kwenye media na siogopi. Na ikairusha hivi hivi, nitamfanya kitu hajawahi kufanya.
Lakini Magoma mwenyewe unamjua, unamsikia
Magoma ni mpumbavu, mtoto mdogo tu. Yaani mtoto mdogo hata kwenye kijanja hapa hakai. Yaani Magoma mimi nakwambia, tumeshaongea na mzee Kilinge, nimwangalia Magoma. Yaani mpaka akafuata usiku wa manane, tumeenda pale anapolala. Tukamwangalia, tukamwangalia, sisi tukaondoka zetu. Tunasubiri tumalize mikakati afu watu waone. Kwa sababu sasa hivi ukimpeleke Magoma, kumpeleke kwenye uchizi, watu wataacha kuifuatilia Yanga na ile mechi na Madunduka. Umeelewa vizuri? Tutahamia kwa Magoma. Tusubiri imechi ya Madunduka tuwatwange, alafu tukisharudi sasa unaona bwana huyu Magoma tunamlaza nje siku 12. Yaani tunamlaza Kariakoo, kwa mimi namlaza Kariakoo huyu siku 12. Umeelewa vizuri? Magoma mtoto mdogo. Ndugu yangu msimpe kiki Magoma. Magoma uliko kokote. Mimi mzee wa Kilinge, mimi nakwambia. Onyesha hati, onyesha sijui document, onyesha sijui mwaka 47, sijui hiki kitu gani. Wewe mtoto mdogo tu. Umeelewa vizuri? Kama wewe unajiona kidume, nitafute mimi. Huyu mimi nampa namba yangu anitafute.
Magoma.
Magoma, namba yangu mimi ninakutajia Magoma, kama una uhakika mimi nataka nitajie 0. Sawa, usikilize vizuri wasikilizaji.
Ndio. Hizo namba anapewa Magoma peke yake.
Nampa Magoma peke yake.
Ndio, ndio.
Yaani Magoma peke yake, Magoma peke yake.
Ndio. Akupigie wewe kama wewe.
Anipigie mimi mzee wa Kilinge tupeane masiku ya kuishi.
Ndio.
Umeelewa?
Hatutaki kutengeneza tatizo lakini.
Hatutaki, yani tatizo wewe nisikilize. Hakuna tatizo. Yes mwamba, yes mwamba, mimi ninajiamini.
Sawa. Ndio. Na yeye ndo mwenye Yanga yake.
Yes, sio mwenye Yanga yake.
Yeye ndo bosi wa Yanga kwa mujibu wa yeye mwenyewe na document katuonyesha mzee.
Yeye ndo ndugu yangu mwandishi, ubosi huo.
Mzee wa Kilinge, document tumeziona sisi.
Dokumenti hizo hata mimi naweza nikachora chora nikaenda pale na nikafanya magumashi kama za serikali.
Za serikali kabisa.
Kama serikali hii ilifanya magumashi kwenye saini ya Mama Karume, wewe unategemeaje? Saini ya Mama Karume naye umeifanya saini pale ya magumashi. Itashindwaje saini? Kama lazima serikali nayo tuangalie Mama Samia, kuna wababaishaji wako chini wengi, umeelewa vizuri? Mama Karume yani mwanamke wa rais wa nchi hii. Umeelewa vizuri? Watu wanaenda kufoji nini saini yake, hawaogopi. Sasa nchi hii kuna wabazuri wengi. Nampa Magoma kwanza namba 07. Umeelewa vizuri? 49 51 00 15. Magoma piga hiyo muda wote.
Do.
Muda wote piga, afu tupeane siku za kuishi.
Sawa. Mzee wa Kilinge anasema Magoma mpigie halafu mpeane siku za kuishi. Hao ni wana Yanga Afrika kindakindaki, wananchi kabisa ambao wamepata taharuki kubwa kutokana na sakata linaloendelea la mzee Juma Magoma. Wanasema anawaharibia furaha yao wakati sasa hivi wapo katika kipindi kizuri. Hayo ni maneno ya mzee wa Kilinge, kaongea mambo mengi sana, utakutana nayo hapo katika chaneli yako kubwa kabisa ya Nyavuni TV. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari, nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu kabisa anaitwa Oswald. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe pia kucomment. Asante.